Wa kikao chetu, nichukue fursa hii kuwapongezeni sana waheshimiwa madiwani wote kwa kazi njema na nzuri ambayo tunaendelea kuifanya. Ninatoa hizi pongezi ikiwa na mambo makubwa mawili. Kwanza, kufanya vizuri kwenye usafi wa mazingira na mwisho wa siku tukapata tuzo. Hongereni sana. Lakini la pili, kuweza kuwa jiji la kwanza kwa makusanyo. Mnastahili pongezi, na kwenye hiki ndicho ambacho siku zote mimi ninaendelea kukiimba. Ni vyema tukusanye, hata unapopanga matumizi, kama umekusanya, kila mmoja atakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo mimi niwapongezeni sana waheshimiwa madiwani. Lakini sambamba na hilo, kuna maeneo mawili au matatu ambayo nilitamani sana tutafute fursa ya kwenda kujifunza kwa wenzetu. La kwanza, tunategemea siku chache zijazo tunawezekana tukafungua stendi yetu ya Kangi. Sasa hizi ina operate, lakini tuna jengo la kitega uchumi. Bado sijaona kama tumefikiri kwa kiwango kikubwa kuona ni namna gani tunaweza tukakitumia kile kitega uchumi chetu. Nilifikiri ni vyema mkurugenzi, kuna wenzetu ambao wamefanya wana vitega uchumi kama hivi. Ukienda Msangu pale wana kitu kama hicho, ukienda Dar es Salaam wana kitu kama hicho, ukienda Dodoma wana kitu kama hicho. Si vibaya tukaenda kujifunza kwa wenzetu wamefanyaje, ili mwisho wa siku kuepusha hii migongano ambayo ipo. Inawezekana wakawa wanatibu madiwani wao wenyewe wakaenda wakajionea, lakini twende tukajifunze, sio kutembea. Tukajifunze, tukitoka huko kile tulichokipata kutoka kwa wenzetu kije kutusaidia sisi tuongeze mapato kwenye eneo letu. Ni matarajio yangu tunapomaliza mwezi wa sita ni lazima tuwe tuna 100% na kitu, hatutakiwi sisi tuwe below 100 kwenye ukusanyaji wa mapato ya ndani. Kwa hiyo hilo lilikuwa la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na mjadala ambao ulikuwepo, ninaomba niwakumbushe mambo mawili. Moja, ni lazima tufanye utambuzi wa maeneo yote ya jiji yaliyopo kwetu hapa. Inawezekana mjadala unaoendelea kuna maeneo mengine ambayo yapo sisi tukawa hatujui kama ni ya kwetu, na watu wengine wakawa wanatumia na kujipatia vipato, kati yalitakiwa atengeneze sehemu ya vipato kwa jiji letu. Kwa hiyo watu wa mipango miji, ingieni makabatini, tazameni title deed tulizonazo zote na maeneo yote ambayo yanasadikiwa kuwa ni ya jiji. Wapo watu wa kilimo, kuna majengo walikuwa wanajenga. Wapo watu wa maendeleo ya jamii, kuna majengo walikuwa wanajenga. Tuyatambue na yarudi kuwa hifadhi ya kwetu. La tatu ni kuwakumbusheni tu, tunapokuja kufanya maamuzi yoyote hapa, kitu kinachoitwa interest tuondokene nacho, na ndio wetu. Unapofanya maamuzi ukiwa mgongoni umembeba mtu, hutaamua. Niwaombeni minongono nongono sijui minini, kaeni kule, jifungieni, malizeni. Watu wengine wanawatazama. Kama kuna mtu umetaka kumbeba mgongoni, kama si haki yake utaumbuka. Naomba tuache. Jitahidini, fateni taratibu, amueni uamuzi ambao ni sahihi. Tukiamua ovyo, kesho na kesho kutwa tutakuja kuchekwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, basi nasema mimi nawashukuru, nawatakia kila la heri.
Ndio tumebeba dhamana ya watu wa Tanga. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ametuambia maneno ya msingi sana. Yote tuliyoyajadili, kama tumegusa haki ya mtu, kama ni haki yako itapatikana. Naamini hatukuja kwenye baraza hili wala tukuchaguliwa Tanga kumnyima mtu awaye yoyote haki yake ndani ya halmashauri ya jiji la Tanga. Tumekuja kutoa haki kwa watu wa Tanga. Tuna hekima, tuna busara, tuna hofu ya Mungu na tuna maongozi ya Mungu. Tutajadiliana kwenye kamati husika mambo mbalimbali, tutaamua kwenye kamati husika mambo mbalimbali, na kwenye kamati yanapojadiliwa yanajadiliwa na madiwani wa Tanga, na watu wa Tanga wanatuangalia na wanatumaini kubwa sana juu yetu. Kwa hiyo niwaambie waheshimiwa madiwani, Sisi ni kitu kimoja. Mijadala yetu ya baraza huwa baraza hili ndilo lenye maamuzi ya mwisho, na ndiyo maana linapitisha hoja, linakubaliana tukiwa tumevaa majoho. Haya majoho ndiyo mamlaka yetu. Vikao vingine viko kwa kisheria, viko kwa kikanuni, lakini mwisho ya vikao vile ni baraza la madiwani tukiwa tumevaa majoho. Pale ndipo tunabeba dhima na dhamana ya Tanga. Kwa hiyo maamuzi tuliyoamua humu yanakwenda kutekelezwa na mkurugenzi amechukua, yatakwenda kwenye sehemu mbalimbali. Kwa hiyo niwashukuru sana waheshimiwa madiwani, lakini yamkini pengine katika mijadala ya leo pengine tumekwazana. Mimi mwanadamu na uzuri, sitakiwi niwe na kinyongo mpaka saa 12. Kwa hiyo yameishia. Hili ni maamuzi ya baraza, tunayamalizia hapa. Sisi ni madiwani wa halmashauri ya jiji la Tanga.